Za barabara ambazo umeongelea, hii barabara mpya pamoja na hii barabara ya kutoka Kemakorere. Hiyo barabara ya kutokea Kemakorere mpaka Borega kwanza ilitengewa hela zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya mitaro kujengewa. Hilo nitalishughulikia kutembelea barabara zote, kwa sababu hata hii barabara ya kutoka Kebwe kwenda Borega nimeshapata matatizo yake na nimeshamwambia manager wa TARURA yuko kwenye kikao. Akitoka kwenye kikao tutatembelea barabara zote kubaini tatizo la mitaro na kupanuliwa. Kuhusu mama aliyesema usajili wa kikundi wajane, mlichukue hilo Magita na Pasco, mlishughulikie. Mtakapokwama mniambie. Kuna mjumbe amesema madarasa yale mawili ya kule juu yako tayari kuwezekwa. Haya madarasa hayo nitapambana nayo kwenye mgao nitakaopata sasa hivi. Nilikuwa nimepanga kupata nyumba ya walimu Nyakonga tu in one, na hayo madarasa nitayawekemo mawili hayo, kwa maana nilikuwa nataka nijenge darasa kutoka chini. Kwa kuwa amesema tuyamalizie, taiweka kwenye mpango pamoja sasa hivi na ile nyumba ya mwalimu sekondari. Sitaki niwape mzigo mkubwa, nataka mshughulikie choo hizi mbili za Kebweye na ile choo ya kata ya sekondari. Ile nyumba ya mwalimu acha nipambane nayo ili mumalize hii kwanza, tupunguziane mzigo. Ile nyumba tulikuwa tumesema kata nzima kwamba tupambane nayo, tuachane nayo, mimi nitapambana nayo. Tuna mwenyekiti wa vijana, tuna mwenyekiti wa kina mama na katibu wake, tuna walemavu. Watu wameshindwa kuchukua hela, watu wameshindwa kuongoza watu, kuwapa semina wakachukua hela. Mpaka mimi diwani ndio nije kutembea naita watu mmoja mmoja. Mimi nadhani kipindi hilo swala tuliliongelea kwenye majukwaa sana, kwamba nikipata uongozi nitahakikisha hela zinatoka asilimia 10 kwa ajili ya kina mama, walemavu na vijana. Niliongea sana kwenye majukwaa kama mnakumbuka. Leo hii hela zinatoka, sijazuia kama mwenyekiti wa halmashauri, hela zinatoka. Leo hii vikundi kata ya Nyakonga havichukui hela. Juzi nimeona mlemavu yuko hapa Pemba, mlemavu wa macho, ameenda, mke wake amechukua hela, amenunua mashine milioni 15. Tuna walemavu kwenye kata yetu, na mlemavu sio kikundi. Mlemavu anaenda yeye kama yeye, sio kikundi. Mlemavu aliyoko hapa yuko wapi? Huyu anaenda pale anachukua hela mwenyewe, sio kikundi. Wakina mama na vijana ndio wanajiunga. Tunashindwa kusaidia hata walemavu kwenye kata yetu. Sasa mwenyekiti wa chama na katibu wa chama, uongozi wa kamati ya siasa, tuangalie walemavu kwenye kata yetu. Nilisema kwamba uwaalike wote walemavu kata nzima waje, tuwachuje ambaye anaweza akajisimamia, tukampeleka aende akope hela, lakini hawakuja, amekuja mmoja. Kwa hiyo wengine hao ina maana hawana shida na hela, hawana shida na biashara. Jamani, sasa hivi omba omba ilishaisha. Mkae mkijua kwamba hivi vikundi, hizi hela zinazotoka, ukipewa milioni 15 haurudishi riba.
Unairudisha kama ilivyo mpaka inaisha,